Kaburi la nafasi chache, hivyo naomba tunakuja wachache sana. Tuliobeba mashada naomba tuweze kusogea hapa. Eneo hili ni finyu sana. Ulipo naomba uketi, popote ulipo usimame ulipo.
Sante kwaya.
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki.
Tutaitikia, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao,
Twakuomba utusikie.
uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu Dr. Sabas Kimboka. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu safarini hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyo ndugu yetu Sabas toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka.
Tuombe wale walioandaliwa tusaidiane kunyanyua mwili wa baba tuweke.
Kwaya, karibuni.
Kwaya, nyimbo za ufufuko.
Kwaya.
Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu Sabas kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Sabas, wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Asante mapadri, tunaomba tusogee udongo. Sister, mafrateri, MC karibu, tukiamini unaanza na mama mjane. Karibu kwa zoezi la kuweka udongo. Tunaomba ufanye kwa uwakilishi mfupi kabisa.
Asante baba padre. Basi niombe pale ambapo alipo mama mjane wa mpendwa baba yetu, basi niombe aweze kusogea kumsindikiza baba kwa njia ya udongo. Wakati ambapo mama akiwa na wasili, tuliosimama hapo naomba tumpatie nafasi ya kupita. Basi niombe kuwatambua watoto wa mpendwa baba yetu pale ambapo walipo na waweze kupata nafasi ya kumsindikiza baba kwa udongo. Nitaomba pia kutambua nafasi kwa ndugu wa mpendwa baba yetu, ndugu wa kiume, lakini pia wadogo zake wa kiume pale ambapo walipo, lakini pia ndugu wa kike na wadogo zake wa kike mpendwa baba yetu. Nitaomba pia watoto wawili kwa niaba ya watoto wote ambao walikuwa wanamuita baba, baba mkubwa, baba mdogo, na wale ambao walikuwa wanamuita mjomba, wawili kwa niaba yao. Nitaomba pia kwa nafasi ya kipekee wakwe zetu, nitaomba wawili kwa niaba kutoka kule Kilema. Lakini pia kwa nafasi ya kipekee niombe mwenyekiti wa ukoo wa kina Kimboka kwa niaba ya wanakimboka wote. Niombe pia mwenyekiti wa jumuiya mahalia kwa niaba ya wanajumuiya wote. Kwa nafasi ya kipekee mheshimiwa diwani kwa niaba ya wanakata wote, lakini pia jirani mmoja kwa niaba ya majirani wote. Na huo ndio utaratibu mfupi. Wako wengine ambao wataongezeka katika ule utaratibu wa kulipamba kaburi la mpendwa ndugu yetu na baba yetu mpendwa sana Dr. Sabas. Na moja kwa moja nitaomba mafundi pale ambapo walipo, kaburi la mpendwa baba litakuwa na matengenezo mengine hapo baadaye. Basi kwa sasa tutafunika tu mfuniko ule kwa muda jiwe kabisa kaburi la mpendwa baba yetu, na baada ya hapo mpendwa baba padre ataendelea sehemu ya ibada ya maziko, na ndipo nitakapotambua wengine katika utaratibu wa kulipamba kaburi la mpendwa baba yetu. Niombe basi mafundi pale ambapo walipo.
Asante MC. Mafundi kwa uchangamfu kidogo, tukimbizane na muda. Mafundi subirini kidogo, chuma mkiweka kutoa mashada itawasumbua. Tuache tu hapo iliyo rahisi kutoa mashada. Sasa mtaendelea na kazi.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Raha ya milele umpe, e Bwana,
Umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Sabas, uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii. Upumzike kwa amani.
Amina. Niombe shada la msalaba kwa baba padri. Shada lile la msalaba tumsaidie kufikisha pale,
Raha ya milele umpe, e Bwana,
na mwanga milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina. Niombe basi baada ya shada hilo la msalaba kwa wapendwa mapadri, basi utafuata utaratibu kwa ufupi kabisa kulipamba kaburi la mpendwa baba yetu Sabas. Nitaomba shada la kwanza kabisa kwa mama yetu mpendwa pale ambapo walipo. Tulisimama hapa, nitaomba tumpatie nafasi mama na niombe aweze kupatiwa shada hilo. Tulisimama pia hapa, nitaomba tutaachia njia kidogo ya kupita hapa kwenye ngazi. Nimetumaini kwamba kuko wazi kabisa, nafasi ya kutosha, nasi tulisimama hapa tusogee nyuma hatua kadhaa. Nitaomba shada la kwanza kwa mama yetu mpendwa pale ambapo walipo, basi kufika na kulipamba kaburi la mpendwa baba yetu Sabas. Wakati mama anafanya vile kwa nafasi hiyo, niombe shada kwa watoto wa mpendwa baba yetu Sabas pale ambapo walipo, na waweze kupatiwa shada lile. Watoto wa mpendwa ndugu yetu tukiongozwa na kaka Safari pale ambapo walipo, naomba wapatiwe shada hilo kwa ujumla. Nitaomba kwa nafasi ya kipekee mashada kama yako mawili yote ambayo anasomeka neno baba, basi itakuwa ni kwa watoto wa kike na wa kiume kwa pekee kabisa, na upendo huo basi kufika na kumtakia baba pumziko la amani. Wakati wanawasili pia kwa nafasi ya kipekee niombe pia watoto wale wote ambao walilelewa na baba yetu mpendwa kutoka kule mkoani Arusha, nao pia na shada kwa ujumla, naomba naweza kualika kwa upendo namna hiyo. Wakati wanawasili kwa upekee kabisa, nipende kutambua shada la jumla kwa ndugu wa kuzaliwa wa mpendwa baba yetu, kaka zake pamoja na dada zake. Shada la kwanza kwa kaka zake mpendwa baba yetu Sabas, niombe waweze kupatiwa kaka zake. Wakati wanawasili pia niombe shada la jumla kwa dada zake mpendwa baba yetu Sabas, nao kupatiwa shada hilo la jumla. Wakati wanawasili wakina dada, niombe pia kutambua nafasi ya shada la jumla kwa taasisi ya chakula na lishe wasafu pamoja na wasasa pale ambapo walipo, ambao walikuwa wanafanya kazi na mpendwa baba yetu, shada hilo la jumla TFNC, naomba pia kuweza kutambua uwepo wao. Wakati wanawasili, niombe waka pale ambapo walipo, nao wapatiwe shada hilo la jumla. Someka neno waka, naomba wapatiwe shada hilo kumtakia mpendwa baba pumziko la amani. Wakati wanauwaka wanawasili, itaomba shada kutoka kwa WAWATA pale ambapo walipo, WAWATA pale ambapo walipo, naomba wapatiwe shada hilo na kumtakia baba pumziko la amani. Wakati WAWATA wanawasili, nitaomba pia ukoo wa kina Shayo, Shayo family pale ambapo walipo, nao wapatiwe shada hilo kumtakia baba pumziko la amani. Nipende pia kutambua shada la jumla kwa wajomba wa mpendwa baba Sabas, watabeba shada lile lisomeka neno mjomba, basi pia kumtakia baba pumziko la amani. Baada ya kuweka mashada, nitaomba tutarudi pale chini. Umekwisha kuweka shada, naomba tuweze kurejea pale chini kwa nafasi hiyo ya kipekee. Shayo family nipende kutambua uwepo wao na shada hilo la jumla, lakini pia WAWATA ambao tayari wamekwisha kuwasili, pia nipende kutambua nafasi hiyo. Jumuiya Mtakatifu Petro kutoka kule Dar es Salaam, naomba pia nipende kutambua uwepo wao kwa nafasi hiyo ya kipekee. Ledeso family pia naomba nipende kutambua nafasi ya shada ambao waliko nalo. Ledeso family pale ambapo walipo, pia kumtakia baba pumziko la amani. Jumuiya Mtakatifu Peter, shada letu liko pale, naomba pia kuweza kuwasili kwa nafasi hiyo ambapo watashika shada hilo Jumuiya Mtakatifu Peter. Niombe wajukuu wote wa mpendwa babu na baba yetu Sabas, shada lile lisomeka neno babu, nao waweze kupatiwa kwa nafasi ya kipekee. Nitambue pia nafasi kwa marafiki wa familia kina Kimboka, Friends of Dr. Kimboka, pia niweze kualika wakiwa na shida hilo kwa ujumla. Niombe nafasi ya shada kwa mkwe wa mpendwa ndugu yetu na baba yetu Dr. Sabas pale ambapo walipo, shada lile pia aweze kupatiwa kumtakia baba pumziko la amani. Kwa nafasi ya kipekee niombe nafasi kwa shemeji zake mpendwa baba yetu Sabas, shemeji zake mpendwa baba yetu Sabas, tuko na mashada, naomba basi niweze kualika kwa nafasi ya kipekee. Asei family pia nipende kutambua uwepo wao wakiwa na shida hilo kwa ujumla, nao naomba niweze kualika na kumtakia baba pumziko la amani. Shemeji zake mpendwa baba yetu Sabas, basi pia naomba wanao kupatiwa shida hilo kumtakia baba pumziko la amani. Mwenyekiti wa ukoo wa kina Kimboka kwa niaba ya Kimboka wote, lakini pia mwenyekiti wa jumuiya mahalia mashada binafsi yale, basi kwa niaba ya wanajumuiya wote. Niombe pia kutambua nafasi kwa ndugu jamaa na marafiki wachache sana katika uwakilishi kwa mashada yale madogo kabisa kufika nao kumtakia mpendwa ndugu yetu baba yetu Sabas pumziko la amani. Niendelee kutambua uwepo kwa wale wote ambao tuko na mashada mikononi mwetu. Kama yapo mashada ya jumla, shada kwa jumuiya, jumuiya mahalia, naomba niweze kualika, lakini pia shada kwa ukoo kina Kimboka kama yapo ya jumla, naomba niweze pia kualika kwa nafasi hiyo. Na baada ya hapo ni matumaini yangu kwamba familia wapo wateule ambao watakwenda kuwasha mishumaa kama ishara ya mwanga wa Kristo kwa mpendwa baba yetu. Nitaomba utaiwasha pale baadaye kabisa mafundi atakapomaliza kukandarasi pale ambapo tumeweka mwili wa mpendwa baba yetu Sabas. Baba Padre anasema ya kwamba kama wapo wajukuu wachache wenye mishumaa tutaweka tu kwa ishara kama ipo michache, alafu baadaye tutakwenda kuiwasha mengine hapo baadaye. Kwa uwakilishi wa wachache tu niombe mashada hayo madogo hizo roses, na basi tuziweke kumtakia baba pumziko la amani tafadhali, kwa wale ambao tuko na mashada hayo, wajukuu, watoto wote, basi niwalike basi tuweze kuweka mashada hayo kwa upendo kabisa. Wajukuu wachache kama pia tuko na mishumaa hiyo, naomba tuweze kusogea, tuweka kama ishara kwa upendo namna hiyo. Niombe mashada yale madogo tusiendelee kuyagawa tafadhali. Wale ambao wamekwisha kuyapata basi naomba tuishie papo hapo, tusiendelee kuyagawa yale madogo tafadhali. Wale ambao tuko nayo naomba tumalizie tafadhali, tusiagawe tena, yale mashada madogo yanatosha.
Mishumaa ile michache basi niombe wateule wale tusogee hapa kwa ishara tu, tutaweza kuiweka, na baada ya hapo basi mpendwa mapadre atahitimisha ibada ya maziko. Mashada yale madogo tafadhali naomba asigawiwe tena, yanatosha. Tuhitimishe utaratibu wa kulipamba kaburi la mpendwa baba yetu Sabas. Niombe mishumaa hiyo michache tu kwa ishara basi iweze kuwashwa kwa pamoja, naomba tuweze kusogea hapa.
Kwaya Mwanga wa Kristo. Kwaya, kwaya, kwaya Mwanga wa Kristo.
Mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo tuangaze. Giza ondoa, giza ondoa, giza ondoa, utuangaze. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina. Baba Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya Dr. Sabas Mushi Kimboka ambaye tumempa mazishi leo. Tunakuomba umpe pumziko la milele. Tunaomba sasa ubariki chochote ambacho tutaendelea kukishiriki kwa ajili ya kumwenzi huyu mpendwa wetu. Baba Mungu, jalia wote ambao wamefika hapa wawe na furaha, wawe na amani na wasitindikiwe chochote kutokana na muda waliotumia hapa. Sasa naomba tubariki mapaji yote yaliyoandaliwa. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Tubariki Mungu wetu kwa yote uliotuandalia, tupate kuyashiriki na kukupa wewe sifa, na tuendelee kumwenzi Dr. Sabas Mushi Kimboka. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.